Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nijitambulishe vizuri sana mwishoni, dakika mbili kabla sijamaliza nitajitambulisha, sitasahau hilo. Lakini pia nitatumia muda kidogo sana. Mimi nimekuja kuwachokoza. Labda neno hili linaweza likawa zuri, lakini mwishoni utajua nimewachokoza ama la. Lakini kabla ya kuwachokoza, najua kwamba sijachelewa sana kuwatakia heri na baraka ya Pasaka. Heri ya Pasaka. Naomba nizungumzie mambo mawili tu, mawili. Jambo la kwanza nitazungumzia sadaka. Jambo la pili nitahitimisha kwa zaka. Nianze na sadaka. Kwa nini unatoa sadaka? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini unatoa sadaka? Kuna watu mpaka leo amebatizwa miaka mingi iliyopita, anatoa sadaka lakini hajawahi kujua kwa nini anatoa sadaka. Kwa sababu amezaliwa na amebatizwa akaona waumini wanatoa sadaka, kwa hiyo ameshajua ni utamaduni wa kutoa sadaka ama desturi. Lakini mimi huwa natazama sadaka kwa namna nyingine, na hii namna nyingine ndiyo ambayo nataka kuzungumza. Sababu mojawapo kubwa ya sisi kutoa sadaka ni kwa sababu tuna mahusiano na Mungu, ama tuna uhusiano na Mungu. Mtu ambaye huna uhusiano naye hauwezi ukatoa chochote unachokipenda kwa ajili yake. Tunatoa sadaka ni kwa sababu tuna uhusiano na Mungu. Kardinali Robert Sarah wa Ghana ameandika kitabu kinachoitwa My Sacrifice, sadaka yangu. Ndani ya hicho kitabu Kardinali Robert Sarah anasema Mkristo mzuri anayetoa sadaka kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa furaha, anaishi kwenye moyo wa Mungu. Kardinali Robert Sarah hakuwa mbali sana na maneno ya Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina aliyesema kwamba Mungu hajawahi kuacha kumsikia Mkristo yeyote anayetoa sadaka kwa furaha na upendo. Kwa nini hajawahi kumsikia? Ama kwa nini hajawahi kuacha kumsikia? Ni kwa sababu huyu Mkristo wakati wote anajenga uhusiano wake na Mungu. Tunaposoma historia ya kanisa, tunaposoma historia ya uumbaji na mpaka tulipo leo, tunakutana na neno sadaka mara nyingi sana. Tumeona safari ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, kuna mahali walikuwa wanamtolea Mungu sadaka. Tumeona wafalme waliotawala mataifa mbalimbali kwenye Biblia, kuna wakati walikuwa wanatoa sadaka. Kwa nini walikuwa wanatoa sadaka? Ni kwa sababu walikuwa wanajenga mahusiano yao na Mungu yao imara. Kumbe basi wewe unapotoa sadaka unajenga mahusiano yako na Mungu yao imara. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Robinson. Kabla ya kufariki alikuwa ameandika kitabu chake, na sura yake ya mwisho ya kitabu chake ilikuwa inazungumzia sadaka. Huyu mwandishi alisema, nimegundua nimemwomba Mungu vitu vingi katika maisha yangu, lakini nimekuja kugundua kwamba vitu vingi nilivyojibiwa ama maombi niliyojibiwa katika maisha yangu ni maombi yale ambayo niliambatanisha na sadaka niliyomtolea Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe unapotoa sadaka unajenga mahusiano na Mungu. Miaka kadhaa nilikuwa kongamano la vijana nchi ya Ghana. Nilikutana na brother mmoja wa Kijesuit anaitwa Brother Justin. Tumemaliza kongamano, Akanifata, akaniuliza, akaniita, akaniambia, Bhoke njoo. Nikaenda. Akaniambia, hebu naomba uniambie huwa unaandaje sadaka yako? Nikamwambia sadaka yangu naiandaa Jumapili asubuhi ninapokuwa naenda kanisani. Akaniambia hongera. Nikasema asante. Lakini kabla ya hapo akaniuliza, uko tayari nikufundishe? Nikasema bila shaka niko tayari nifundishe. Akanifundisha. Sasa kila alichonifundisha ni zaidi ya miaka kwangu ninakitumia, na ninaona kabisa kinaleta manufaa kwenye maisha yangu binafsi. Mimi nina bahasha yangu maalum ambayo hata nikisafiri popote ninakoenda siiachi ile bahasha. Maisha yangu yote toka nilipofundishwa na huyu brother ni kwamba kila ninaposali sala za usiku, nikimaliza kusali ninatoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano leo ni Jumapili, hata kama nitakuwepo hapa Tabora leo usiku, nikimaliza kusali sala zangu nitatoa sadaka. Kesho Jumanne, amini Jumatatu, kisali sala zangu za usiku, nikimaliza kusali natoa sadaka. Jumanne kisali sala zangu za usiku, nikimaliza kusali natoa sadaka. Alhamisi hivyo hivyo, Ijumaa hivyo hivyo, Jumamosi kama ilivyokuwa jana, nilipomaliza kusali nilitoa sadaka. Sasa inapofika Jumamosi usiku nimemaliza kusali, ni jambo gani ninalolifanya? Jambo ninalolifanya ni kwamba ninakusanya ile sadaka yangu yote niliyoitoa kwa wiki nzima. Ninamwambia Mungu, hii ndiyo sadaka niliyoipata kwa wiki nzima, na hii ndiyo sadaka nitakayoitoa kesho kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho ufungue milango ya neema na baraka kwenye maisha yangu. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho maisha yangu yawe ya neema. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho uwabariki watoto wangu. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho ubariki siku za maisha yangu zilizobaki hapa duniani. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho inisaidie pale nitakaposhindwa kujitetea, initetee. Pale nitakaposhindwa kuzungumza, izungumze. Pale nitakapokuwa na huzuni, izungumze. Pale nitakapokuwa na furaha, izungumze. Pale nitakapokuhitaji uonekane. Pale nitakapokulilia uniitikie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninaikusanya ile sadaka yangu na iweka pamoja kwa ajili ya kuja kuitoa kanisani kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ninaelewa kwamba kuna siku zingine siwezi kutoa sadaka kwa sababu nakuwa siko nayo, kwa siku hiyo nakuwa sina. Lakini kwa mtiririko huo ni kwamba kwa wiki inapofika Jumamosi tayari nakuwa nimeshatoa sadaka. Kwa hiyo ninakuwa na kiasi changu ambacho tayari nimeshakiandaa. Maana yake ni nini? Unapokuja kanisani unakuja kuomba baraka, na baraka hizi ni lazima zianzie nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Bahati mbaya leo tumekuwa na watu ambao ni wema kwa watu wengine, lakini sio wema kwenye familia zao. Ni wema kwa watu wengine, lakini sio wema kwa mke wake, kwa mtoto wake, ama kwa mama yake mzazi, ama kwa baba yake. Sehemu nyingine anacheka na wengine vizuri, lakini anapofika nyumbani sio mwema. Unapotoa sadaka ukiwa nyumbani, manake unakuwa unajenga mizizi. Yaani unakuwa kama mti. Mti kabla haujaanza kutawanya matawi yake, unaanza kwanza kutawanya mizizi yake kwenda sehemu zote. Kwa hiyo baraka unazokuja kuomba hapa kanisani ni lazima zianze kuonekana nyumbani kabla hazijaanza kuonekana kwingine kokote kule. Kuna mtu ananielewa? Muulize jirani yako, wewe sadaka yako unaiandaaje? Sasa kabla sijaendelea, humu ndani naona kuna sura za matajiri sana. Hongereni kwa kuwa matajiri. Lakini kabla ya hivyo, kama kuna mtu ana coin ya shilingi 500 aniazime. Coin ya 500 tu na kurudishia.
Alafu na noti yoyote ile nakurudishia. Nilisema ni matajiri kwa sababu naona hata 500 500 hamna. Na noti yoyote ile kama ipo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa na shilingi 500. Hii 500 imeandikwa Sheikh Abeid Amani Karume. Sheikh Abeid Amani, Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Rais wa kwanza. Alafu huku nyuma imeandikwa 500. Lakini na 5,000 hapa imeandikwa Benki Kuu ya Tanzania. Fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Mnaniangalia? 500 haijaandikwa fedha halali. Umekuja kumwomba Mungu leo akupe vitu halali ama vitu visivyo halali? Inawezekana jirani yako uliyekaa naye leo ametoa fedha isiyo halali kama sadaka. Mwambie ukome kuanzia leo. Naomba niwaulize swali. Ni nani kwa wiki nzima matumizi yake ni shilingi 500? Wiki nzima. Yupo? Nani kwa siku mbili matumizi yake yote yanaweza yakawa ni shilingi 500? Yupo? Nani amevaa nguo ya shilingi 500 humu ndani? Yumo? Yumo? Nani amevaa kiatu cha shilingi 500 humu ndani? Yupo? Hayupo, eh? Akina mama, naomba niwaulize swali. Tuwe tu wa kweli. Ikitokea una miaka miwili ama mitatu ndani ya ndoa yako, miaka hii mitatu ya ndoa yako toka mmeoana, mume wako alikupa matumizi vizuri mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuanzia mwezi wa nne mpaka sasa ni miaka mitatu, kila siku anaacha hela ya matumizi shilingi 500 ndani. Hebu naomba uniambie, ndani ya hii miaka mitatu utakuwa umechepuka ama utakuwa hujachepuka? Utakuwa hujachepuka? Eh? Kwa nini utachepuka? Sasa niwaulize swali. Wewe unamuonaje Mungu unapomtolea coin ya shilingi 500 kama sadaka? Unajisikiaje? Kwamba hauna ama unayo? Sasa mwambie jirani yako usirudie tena kuanzia leo. Ukitaka kuwa mtu mkubwa lazima uwe na tabia za kuwa mtu mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi huwa naandaa sadaka yangu kwa mfumo huo. Ninakushawishi na wewe uandae sadaka yako kwa mfumo wa aina hiyo. Hata kama hauwezi, lakini Mungu atakusaidia, utaweza. Na utakuja kuona matokeo yake, hata kama sio leo, lakini siku zinazokuja utagundua kwamba ulichokuwa unakifanya ni sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.